Asalamu alaikum. Kwanza niwatakie kila laheri Waislamu wote katika mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani, na pia niwatakie kila laheri wa Tanzania wote, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa hili swala la gonjwa kubwa la corona. Mwenyezi Mungu atuepushe nalo, na tunasali sana na watu tuombe sana, tuendelee kuomba, tutumie mwezi wa Ramadhani huu kuomba ili gonjwa liweze kutokomea, na watu wote tuendelee kuwa kwenye kazi zetu kama kawaida, turudi kama tulivyokuwa zamani. Katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani na kipindi hichi kigumu cha matatizo ya corona, kama tulivyoshauriwa na serikali, watu to stay home, tunaendelea ku stay home na huku tukifanya ibada na hapa tukifanya shughuli zetu hapa nyumbani kama kawaida. Lakini jana nimeweza kupitia kwenye mitandao, nimeona msanii mkubwa hapa nchini Nasibu Abdul Diamond ameweza kutoa nafasi kwa Watanzania 500 kuweza kuwalipia kodi ya nyumba. Nikisema Tanzania 500 sio 500, familia 500 kuweza kuzilipia kodi za nyumba. Mimi nitoe pongezi zangu kubwa sana kwake Nasibu Abdul. Mwenyezi Mungu amsaidie, ampe nguvu, ampe uzima na afya tele, aendelee kila anachokipata anarudisha kwa Watanzania. Na hata katika kipindi hichi cha matatizo ya corona na huu mwezi wa Ramadhani tunampongeza sana kwa kitendo hicho. Lakini leo asubuhi pia nimeingia kwenye Instagram, nimekuta kwamba mzazi mwenzie Zari Boss Lady, mwanamke mwenzangu ambaye ni mzazi mwenzake Nasibu Abdul, ameweza kama kutoa malalamiko kwa Nasibu Abdul kwamba yeye kwa nini anawezaje kusaidia familia 500 kuwalipia kodi za nyumba wakati akiacha watoto wake wawili hawalipii insurance, hawalipi, hajui kula yao, hajui kila kitu, hajui school fees, hajui kila kitu. Sasa mimi nimuombe Zari kama mwanamke mwenzangu, kuweka shituma kwa Nasibu Abdul katika kipindi hiki anakuwa anakosea, kwa sababu mimi kama mzazi, mimi kama mwanamke mwenzie, na pia naweza kusema mimi ni dada yake Sandra, mama Nasibu, hatakiwi yeye kuweka malalamiko hayo kwenye mitandao ya kijamii. Diamond ana familia zake, ana wazazi wake wako hai, Kwa hiyo yani wazazi wake wote hai. Kama kuna matatizo asiyatoe katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani ambacho mtu anataka kujitoa kwa Watanzania waliokuwa wengi, ambao wengi wao wameathirika na haya mambo ya corona virus, kwamba watu hawafanyi shughuli, watu shughuli zao zote zimesimama, biashara zao zote zimesimama. Na mimi ni mshauri kwamba afungue mawasiliano kati yake yeye na Diamond, kwa sababu unapomfungia mwanaume mawasiliano atakusaidia vipi? Umemblock kila mahali, umemblock na yeye ana watoto, hutaki watoto waje hata Tanzania, unawazuia watoto, utapataje msaada? Diamond hawezi kushindwa watoto wawili mpaka watoto watatu mpaka watoto wanne mpaka watoto watano mpaka watoto 10 katika kipindi hiki. Kwa hiyo mimi ni muombe tu afungue yale mawasiliano, si kwa upande wote, lakini nazungumza hapa kama mzazi, nazungumza hapa kama mwanamke, kioo cha jamii, kwamba afungue mawasiliano yake yeye na Diamond ili Diamond aweze kusaidia watoto wake na ampe fursa za Diamond aweze kuona watoto wake, asiweke vitu vingine hapa katikati. Hivyo vitu kama ni matatizo, kila mtu sisi wanawake tunakuwa yanatukuta. Kwa hiyo huwa hatublock wanaume. Hata sisi matatizo ya wanaume yanatukuta, tumezaa, tumefanya nini, mwanaume anaweza kukaa pembeni akafanya nini, lakini baadaye tunakuwa wote pamoja. Kwa hiyo ninachomuomba Zari aache kutoa lawama, hasa katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani na hasa kipindi ambacho Diamond anataka kusaidia watu wengine. Kwa hiyo nimuombe tu afungue mawasiliano, afungue mawasiliano hata kwetu sisi, afungue mawasiliano kwa Sandra, ampigie mama Diamond. Mbona mama Diamond yuko pisi tu sana, hata msaada anawapenda wajukuu zake. Sanura anapenda wajukuu zake, mama Chibu anawapenda wajukuu zake. Hawezi kukosa kuwasaidia, na yeye mwenyewe alipitia wakati mgumu, anajua.
Kwa hiyo mwache Diamond afanye shughuli zake, awasaidie hizo familia 500, asimvunje nguvu, asifanye watu wa Instagram wakaanza kumtukana bila sababu. Tunamuomba afate utaratibu ili aweze yeye watoto wahudumiwe, na watoto watahudumia, na uhakika 100% watoto watahudumia, na asiwazuie watoto. Kama likizo ya corona zikiisha hivi, awaruhusu watoto waje Tanzania hapa kumwangalia baba yao, asiendelee kuwazuia watoto. Ni washauri Diamond Platnumz au Nasibu Abdul na Zari Boss Lady, wao kama wazazi wana watoto wawili, waondoe tofauti zao zote, wa focus kwa watoto wao. Zile itilafu zao ambazo wanavyo, mabifu yote waondoe, wawatazame watoto, waangalie watoto kwamba watoto wanahitaji nini. Zile bifu zao zitakuja kuwaumiza watoto, lakini hatimaye watoto watapokuwa wakubwa pia wataanza kutafuta wazazi wao kwa upande mmoja. Kwa hiyo ni bora warudishe mawasiliano yao waliokuwa nayo zamani, hata kwa kusalimiana kwa simu. Alafu wote ni Waislamu. Katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani tunaambiwa kwamba hatutakiwi watu kugombana, kuwa mnaweka kinyongo, hamsalimiani, ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu hata kama mnasali. Tunatakiwa sisi Waislamu katika sheria yetu ya dini inasema tunatakiwa tuongee hata kama tuna matatizo, wafute matatizo yao yote wayaondoe, waangalie watoto wao, na sisi tuko nyuma tunawasapoti 100 kwa 100. Mimi yangu ni hayo, nawatakia kila laheri Waislamu wote katika mfungo huu wa mwezi wa Ramadhani, na tuendelee kuomba, na wasanii wote waendelee kuomba dua, tuendelee kusali sana katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atusaidie, atatuondolea haya maradhi makubwa ambayo yako yameingia pia nchini kwetu, yametutia wasiwasi, yanatutia hofu, shughuli zote zimesimama. Pia niwatakie heri viongozi wote wa serikali, ikiwepo pia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais John Magufuli. Mwenyezi Mungu ambariki. Wa viongozi wote, waziri mkuu, waziri wa afya anapigana sana kutuelimisha kila siku. Na pia nimtakie kila laheri Shehe mkuu wa Waislamu Tanzania, aendelee kutuombea dua katika hichi kipindi ambacho ni kigumu kwetu. Shehe Mufti mkuu wa nchi Abubakar Zubeir, Mwenyezi Mungu pia akupe nguvu, akupe kila aina ya uwezo wako, na kujua wewe ni dua zako huwage zinashika sana, ni mtu ambaye wa dini sana, wa dua sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kila kitu, endelee kutuombea na sisi wenyewe tunajiombea wenyewe.